Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo mnapotazama kanda hii, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kabla nitamatishe hii kanda, nitakuwa nafanya uchanganuzi kukuelezea moja kwa moja ni kipi hiki ambacho kinaendelea na ni kwa nini. Habari ambayo inatufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba baadhi ya viongozi ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto wameanza kujiondoa kwa kujiuzulu ama kutuma barua za kujiondoa kwa kazi zile ambazo wanashikilia nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Kenya Kwanza. Nitakufahamisha ni akina nani na ni kwa nini, na tutakuwa tunachanganua masuala hayo kabla nitamatishe hii kada. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wale ambao mnatazama kada zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia kwa unyenyekevu na heshima kubwa usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na asante kwa kutii ombi langu. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Kuna fununu kwamba wale ambao walikuwa katika upande wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wameanza kuandamwa ili kung'olewa katika nyadhifa mbalimbali zile ambazo wanashikilia katika bunge la kitaifa na katika bunge la seneti. Lakini kulingana na ripoti ambayo tumepokezwa kwa meza yetu ya habari ni kwamba seneta wa kaunti ya Laikipia ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Daktari William Ruto, seneta huyu kwa jina John Kinyua ameweza kujiuzulu kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kama kamishena katika kamati ya Parliamentary Service Commission katika bunge la Seneti. Kwa nini? Tutaangalia kwa undani, lakini kulingana na gazeti la The Star linasema ya kwamba, na kuwekea kwa screen ili tusome pamoja, Senator Kinyua resigns from PSC as bash on Gachagua allies starts. Yaani wale ambao walikuwa wandani wa Rigathi Gachagua wameanza kuandamwa ili kung'olewa. Lakini kwa sasa John Kinyua yeye amejiondoa katika wadhifa ambao amekuwa akishikilia kama kamishena katika kamati ya Parliamentary Service Commission katika bunge lile la Seneti. Tunaambiwa kwamba wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua, kwa sababu najua serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuundwa na William Ruto na Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia masuala ya hisa serikalini, yaani shares. Sasa kuna shares za Rigathi Gachagua ambazo zimesalia serikalini, wale ambao walipewa viti mbalimbali wanashikilia wanaenda kuondolewa kwa sababu Rigathi Gachagua hayupo. Hii ni ishara tosha kwamba wandani wa Rigathi Gachagua wameanza kuandamwa ili kung'olewa katika nyadhifa zile ambazo wanashikilia. Na tunafahamishwa kwamba seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga ameweza kuchukua nyadhifa hiyo ambayo ilikuwa imeshikiliwa na huyu ambaye amejiuzulu kwa kujiondoa kazini. Now, I want to put this into perspective. Kujiuzulu na kujiondoa kwa wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua inamaanisha nini? Point number 1. Sasa hivi tumepakisha miaka miwili na nusu ili uchaguzi ujao ukaweze kufanywa. Sasa viongozi haswa kutoka eneo la Mlima Kenya na wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua wameanza kujipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao wanajipata katika eneo nzuri la kuchaguliwa tena na kuaibisha wale ambao wamekuwa wakiwaandama kwa kuunga mkono Rigathi Gachagua. So wameanza kujipanga kuhakikisha kwamba, unajua siasa is all about interest. Ni kipi hiki ambacho unataka kufaidika nacho kwa siasa? Wao wamesense danger, wameanza kujiondoa, wameanza kujipanga kuhakikisha kwamba wanachaguliwa. Najua kuna fununu kwamba hata yule anaitwa Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu, kwa sababu yeye anaonekana kuwa mwandani wa Rigathi Gachagua na amekuwa akishikilia hata sasa hivi ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa. Kuna fununu kwamba yeye ataenda kung'olewa kwa sababu inadaiwa kwamba wale ambao wamekuwa wakienda against policies za serikali, ukipenda sera za serikali, haswa kukodisha mali ya umma kwa watu binafsi, wale ambao wameenda kinyume na serikali wanaenda kuondolewa. Na sasa akina Wamuchomba, ongojea tusubiri, kuna fununu kwamba watang'olewa hivi karibuni. Na wale ambao pia wanaandamwa kulingana na gazeti hili la The Star, Seneta Thang'wa ambaye anashikilia kama mwenyekiti katika kamati ya barabara, yeye naye amesema waliweza kutishiwa. Tusome hilo gazeti la The Star tuone ni kipi ambacho anasema. Yeye mwenyewe alisema hivi: "We have been threatened and told that we are going to be removed from chairmanship." Yaani walitishiwa tu, wakaambiwa watang'olewa katika nyadhifa zile ambazo wanashikilia. Bring it on. Yeye akawatishia, leta mtuondoe tuone ni kipi ambacho kitafanyika. I was elected by the people of Kiambu. They never knew there were chairs inside a parliament. Thang'wa huyu ambaye ni seneta wa kaunti ya Kiambu, yeye amesema ndio wametishiwa, lakini yuko tayari kupambana nao. Actually, gazeti hili linaendelea likisema ya kwamba he said some of them have been targeted for their firm position against some government policies, hizo sera, including, sikiza hapo sasa, including leasing out state properties. Ai! Yaani kukodisha mali ya serikali, haswa mlisikia masuala ya JKIA na Adani, mambo ya barabara. Wao wameonekana kwenda kinyume na sera za serikali kwa kuunga mkono baadhi ya mali ya serikali yakaweze kukodishwa kwa watu binafsi. Wao wamekuwa wakipinga, sasa wanaandamwa. Mwingine anaandamwa ni John Methu kulingana na gazeti hili, ambaye ni seneta wa Nyandarua, James Murango wa Kirinyaga, Akana Seki ambaye ni wa Kajiado, Joe Nyutu ambaye ni wa Murang'a. Pia hao wote wanaendelea kuandamwa kwa sababu wameonekana wao wanapinga sera za serikali, haswa kuachilia baadhi ya mali kukodishwa kwa watu binafsi na wengine kuonekana kuunga mkono Rigathi Gachagua, kwa sababu wale ambao wanaandamwa ni wale ambao pia waliweza kupiga kura katika bunge wakipinga kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Sasa ndio maana wameanza kuandamwa, na sio hao peke yake ambao wanashikilia katika nyadhifa mbalimbali za kamati katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, pia wanaendelea kushuhudia makubwa, kwa sababu umeona Rigathi Gachagua Yeye mwenyewe ameanzisha kampeni ya kusema kile ambacho kinaendelea, na ukionekana naye ndio utang'olewa tena zaidi. Na katika eneo la Mlima Kenya sioni kama nguvu za chama cha UDA come 2027 hakutakuwa na nguvu katika chama cha UDA. Wengi wanaendelea kujipanga, ingawa kuna fununu kwamba Rigathi Gachagua ataunda kikosi ama chama cha kisiasa ili wengi kukitumia katika kuwania viti mbalimbali. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, close to 100%, yes, can't be 100% but close to 99.9 now percent, kwa wale ambao wako against Rigathi Gachagua wataenda nyumbani tu. Wale ambao wamekuwa wakisema Rigathi Gachagua aondolewe, Mlima Kenya wataenda nyumbani. Umeona kile ambacho kilifanyika katika kaunti ile ya Embu wakati Rais William Ruto alifika kule, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua na Kindiki. Uliona Uhuru Kenyatta akishangiliwa na makelele wakisema mtu wetu. Pia Gachagua akashangiliwa, lakini William Ruto na Kindiki hawakushangiliwa, ishara tosha kwamba Gachagua ako na nguvu za kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Wait and see. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ingine, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like. Tukutane in the next video. Bye bye for now.